Crazy Rocket now available on PMBet.
Narudia tena, klabu pekee ambayo inaweza kumnunua Mzize hapa duniani ni Real Madrid. Watupe bilioni 100, watupe Mbappe, watupe Vini, watupe na Rodrigo kama kifungashio. Sisi tutajifikiria, tutawapa Mzize. Mzize anafunga kushoto, Mzize anafunga kulia, Mzize anafunga kwa kichwa, Mzize ana chopu, Mzize ana kila aina. Tatizo wa Tanzania tupendi vya kwetu. Huyu Mzize unaomuona, ukinipa na steka yote pale Uingereza, sio Jackson, sio Rashford, sio nani nani. Mzize anaenda brother.
Bwana wewe.
The best striker in the world right now, Clement Didier Mzize.
Unaweza ukasema kwamba ubora wa Young Africans ndio umeamua hii mechi ya leo mbele ya TP Mazembe ambao walionekana kuwa mudu kipindi cha kwanza.
Of course, penalty kwangu mimi it was a clear penalty. Nafikiri ni beki namba 3 wetu Boka alienda kufanya mazambi, alienda kufanya mazambi nyuma. Kwangu ilikuwa ni penalty. Sasa pale timu kubwa ambazo zinacheza michuano mikubwa, namna ambavyo zinafanya reaction yake inakuwaje, ndivyo ambavyo ubora wa Yanga. Tumefungwa goli moja, tukarudi kwenye mchezo, tukaanza kutengeneza nafasi kikubwa. Umeona, angalia goli la kwanza ambalo tumefungwa. Kwangu mimi kabla ya Mzize naenda kumpa credit Prince Mpumelelo Dube, mchezaji ambaye alikuwa ni namba 9 lakini anacheza kama inside namba 10, anarudi nyuma, anaacha zile space. Beki wakiwa wanajiuliza tumfate Dube ama twende na Azizi ambaye anacheza pale katikati. Mzize credit yake kubwa ni kuangalia namna ambavyo space ya kwenda kufanya ile goli. Kwa sisi ambao tunacheza PS tunasema R2 na box, yani tuna kevu, kafanya kukevu goli ambalo mara ya mwisho walifunga David Villa kwenye fainali ya UEFA. Barcelona anamfunga yes, Barcelona anamfunga Manchester United bao 3.
Kama Pacome na Al Ahly.
Villa alifunga goli kama vile alichopo kwa Van der Sar. Leo hii Clement Mzize anafanya vitu ambavyo wana Yanga wote leo tunaondoka kifua mbele. Kwa kwangu mimi, cha kwanza ni ubora wa wachezaji, cha pili ni mbinu ya kocha. Mara kwanza mechi za mbili tulizopoteza wengi walijaji kwa nini inakuwa hivyo, lakini kocha anapokuwa mpya anatamani kuitengeneza Yanga yake. Umeona leo Yanga tumeshinda goli 3, lakini wachezaji hawezi kuondoka sasa hivi, wamepewa adhabu. Tumetengeneza nafasi nyingi. Kwa nini hatujazibadilisha kuwa magoli? Tunataka hapa kwa Mkapa mtu apigwe 5, apigwe 6, apigwe 7 na zitakuja kama sio Al Hilal yule Mwarabu ambaye tunaye.
Hata yule Hilal alipona pona tu kipande
Yes, yule ambaye tunamaliza naye wa mwisho tutakutana naye hapa. Tutalipa. Kila timu itapata bakola zake kutokana na matatizo yake. Tumeshatoka kwenye ligi, sasa hivi tumekuja katika kimataifa. Niwaombe TFF kama itawezekana kukaa mpaka mwezi wa 3 kuiona Yanga kwetu sisi ni dhambi. Kama itawaruhusu hata ya kirafiki, kama itawapendeza hizi timu za Dar es Salaam zingejikusanya tucheze nao mechi hata za kirafiki.
kingine waamuzi wa
Hizi
KMC.
Kingine waamuzi wa Kongo wajifunze.
KMC, kuna Azam, kuna yule Kolo, wajikusanye wote, wajikusanye tucheze nao hata mechi ya kimataifa. Wana Yanga sisi goli 5 hizi, yes, tunazitamani kitu kama hicho, si kama unanielewa.
Nataka da Super Cup.
Waamuzi wa Kongo wajifunze.
Yes, umeona, of course kitu kizuri, lakini kwangu mimi credit pia kwa mashabiki wa Yanga. Wiki nzima tulikuwa tuna hamasa, wameitika. Hii ndo Yanga yetu. Tunatamani mechi ya mwisho huu uwanja utumeze. Hii Yanga haina haja ya kujiuliza mara mbili. Wewe nunua tiketi, njoo ushangilie magoli mengi. Leo tunaomba radhi kwa mashabiki wa Yanga. Huu ni ushindi mwembamba kwetu sisi. Ushindi wa bao 3 ni ushindi mwembamba. Mtu samee, mechi zinazokuja tutashinda zaidi ya goli 3. Yanga Kijerumani ni Yanga ya 5, 7, gusa achia, tunaenda kwao. Yaani twende kwao.
Bilioni ngapi Mzize?
Naam.
Bilioni ngapi?
Mzize ni bilioni 100 plus.
Ile ofa ya Azam imepiga chini.
So bilioni 100 tu. Nani?
Ile ofa ya Azam.
Azam ana hela kumnunua Mzize?
Azam ana hela wewe. Kwa Fei bana shida Mzize.
Bilioni 100.
Usikie ngoja. Fei mwenyewe alitamani kuondoka na tulikaa naye chini. Of course, ngoja nikwambie. Hakuna mchezaji ambaye anaweza akatoka Yanga akasajiliwa na mchezaji mwingine. Umeniuliza swali zuri. Clement Mzize ni bilioni 100 plus na Mbappe. Kama timu yako ina Mbappe mlete, plus na Vini, plus na Rodrigo kama kifungashio. Kama wapo walete, tunakupa Mzize.
Shukrani.